Kwa majina naitwa Ikunda Masawe, ni bibi shamba wa zao la pareto kutoka kampuni ya Pareto ya PCT na ninakaa Njombe, lakini nahudumia wilaya tatu za Njombe ambazo ni Njombe TC, Njombe DC pamoja na Ludewa. Kampuni ya PCT ni kampuni ambayo inajihusisha na ununuzi pamoja na uchakataji wa zao la pareto, na tumekuwa tukinunua pareto kwa miaka mingi sasa kwa ukanda huu wa Ludewa. Sasa hizi tumekuja kwa ajili ya uhamasishaji wa kilimo hichi ili wakulima wengi zaidi waweze kunufaika na huu mradi. Na kampuni ambacho tunafanya, tunakuwa tunamwezesha mkulima kulima hii pareto, na baada ya kulima basi tunakuja kuinunua ile pareto kwa bei ambayo inakuwa iko sokoni. Sasa hivi pareto tunanunua kwa bei ya shilingi 3200, lakini mkulima tunamwezesha na mambo mbalimbali kama vile elimu ya namna ya kuzalisha hii pareto kuanzia kwenye kitalu mpaka anapokuwa amepeleka shambani. Lakini pia tunakuwa tunamsaidia mkulima na mbegu za hii pareto, ambapo mbegu tunakuwa tunampatia bure kabisa na kunakuwa hakuna makato yoyote hata baada ya kuvuna. Wakati wa kuuza kunakuwa hakuna makato yoyote, tunampatia mbegu bure kabisa. Lakini pia tunamwezesha na namna ya kuzalisha miche, kwa sababu inakuwa ni changamoto sana wakati wa kiangazi kwenye kuzalisha miche, kunakuwa kuna shida kwenye kumwagilia na nini. Kwa hiyo mkulima anapokuwa amezalisha miche basi kwenye matuta 10 tunakuwa tunakuja kumlipa 150,000, lakini baadaye ile pareto anachukua anapanda mwenyewe kwenye shamba lake bure kabisa, na ambayo inabakia basi miche ambayo inabakia kama hajaweza kuipanda yote anakuwa anampatia jirani yake. Na tumefanya hii kwa lengo la kuhamasisha, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna miche ya kutosha kwenye wilaya hii ya Ludewa, ili kila mkulima ambaye anataka kulima hili zao basi aweze kupata miche kwa uhakika zaidi. Lakini hii miche tunakuwa tunaitoa ni bure kabisa, hakuna malipo yoyote. Kwa hiyo mkulima anaweza akachukua mbegu, lakini pia anaweza akachukua miche kama hana uwezo wa kuzalisha miche. Lakini pia kwenye uzalishaji huu wa miche, kuacha kwamba tunakuwa tunakuja kuinunua ile miche kwamba mkulima anazalisha, lakini baadaye tunakuja kumlipa 150,000, lakini pia huyu mkulima tunamwezesha na vifaa vya umwagiliaji kwenye kitalu kile. Kwa hiyo tunakuwa tunawapatia watering cans ambazo tunakuwa tunazitoa ni bure kabisa, lakini pia na vitu vingine kama mapipa kwa ajili ya kukusanyia maji wakati wa kumwagilia, lakini pia tunakuwa tunatoa na mipira kwa ajili ya kumwagilia. Na kampuni yetu kama ambavyo nimesema mwanzoni, tunajihusisha na uchakataji pamoja na ununuzi wa pareto. Kwa hiyo tunakuwa tunamwezesha mkulima wa namna hii, lakini baadaye tunakuja kununua ile pareto yake. Na mfumo wetu wa ununuzi wa pareto ni mfumo ambao ni mzuri sana na ni rafiki kwa mkulima, kwa sababu tunakuwa tunanunua kwa mfumo wa keshi, unakuwa hakuna. Kwa hiyo mkulima akiwa na pareto yake, tunakuwa tuna mawakala kwenye kila kijiji kwa ajili ya kununua hii pareto, tunakuwa tunampatia hela, yeye anakuwa ananunua pareto kwa niaba yetu. Kwa hiyo mkulima akiwa na kilo yake moja, akiwa na kilo zake mbili za pareto, anakuwa na uwezo wa kupeleka kwa wakala wakati wowote, na wakala akamnunuza ile pareto yake, akampatia risiti, lakini pia akampatia na pesa yake hapo hapo. Leo tumekuja Ludewa kwa ajili ya ugawaji wa vifaa vya umwagiliaji kwenye vitalu, lakini pia kwenye ugawaji wa mbegu. Lakini pia tutatoa elimu ya namna ya kuzalisha hii mbegu. Kwa hiyo tukitoka hapa ni kwamba tutaenda kwenye kitalu, tutafanya demonstration ya namna ya kupanda mbegu, lakini pia tutaelekeza wakulima kwamba nini ambacho anatakiwa akifanye baada ya kuwa ameanzisha kile kitalu.